The so-called cooperation agreement. In addition, there exist constitutional and legal ways to channel funds to specific counties in recognition of their unique needs and status. These include additional allocations and conditional grants. Examples of these grants include
Okay, welcome ladies and gentlemen. Hope you are doing well and good morning everyone. Ladies and gentlemen, Edwin Sifuna ndio dawa yao. Edwin Sifuna, Edwin Sifuna. Eh? Raila Amolo Odinga kaingia kwa dume jabali, mtu ambaye kwa hakika anatisha, anatetemesha, sio Kenya tu bali ni Kenya nzima. Edwin Sifuna. So you just imagine, nataka tu imagine Edwin Sifuna ameshikana na Rigathi Gachagua. Eh? Nini inaweza fanyika? Okay, my viewers wherever you are, before tuendelee, remember to subscribe on this channel, to like and to share. Please subscribe on this channel so that you can get information tunapochapisha picha zetu ama video zetu kwenye mtandao. Maandamano yaandaliwa jijini Nairobi hii Ijumaa. Rigathi Gachagua asema ya kwamba anaandaa maandamano ya kuelekea kwa ofisi ya polisi kwa ajili ya kuweza kudhulumiwa na kufanyiwa dhihaka anapoandaa mikutano zake. So watch this video, then I will come for more reaction. Thank you, but remember subscribe on this channel. Yours Mikeann's K254.
Our party will continue to be united. We are going to be united and we shall not allow divisive forces to divide us. What we shall not allow in our party is indiscipline. Party must have discipline. It is just like a club. If you don't follow the rules of the party, you keep out of the party. But if you follow the rules of the party, you will be part and parcel of us. That is why we are saying that we have our SG, Catherine Omanyo, and the other SG party ilisema yeye akae nje kidogo kwa sababu ya kukosa nidhamu, lakini hatujafukuza yeye kwa chama.
So kitu ambacho kinafanyika kwa chama cha ODM ni kitu naweza sema ya kwamba ni kitu ambacho si kizuri sana, na Edwin Sifuna anazidi kupata umaarufu kwa hakika. Kuna siku nilisema ya kwamba ukipiga chura teke si kwamba umemkomoa, la hasha, bali umemzidishia mwendo, mtazamaji. Na ndiposa unaona kwamba kutimuliwa kwa Edwin Sifuna kwenye chama cha ODM kuwa kama SG wa chama kwa hakika kimemsaidia mahali pakubwa na kimempa umaarufu kila kukicha, na ndiposa unaona ya kwamba nimeanza kupiga taswira zangu za haraka haraka na imagine Edwin Sifuna akiwa ameshikana na Rigathi Gachagua huku akiwa kwenye chama cha opposition ama opposition, nini hasa kitaweza kufanyika? Kwa sababu unapoangalia jinsi mambo yanaenda si mazuri hata kidogo. Mtazamaji, unaona kwamba hii Jumamosi ambayo hii wiki ambayo tuko nayo Edwin Sifuna ameandaa mkutano mkubwa sana pale mji wa Kakamega, na anasema ya kwamba watu wajitokeze kwa fujo, wawe wengi mno, si fujo ya vita bali fujo ya wingi wa watu. Lakini cha kushangaza ni kwamba kuna watu kwenye serikali wanampinga, wanasema ya kwamba asije akadhubutu kuandaa mkutano pale Kakamega. Unazungumzia mtu kama Wetangula pia amezungumzia hilo jwangwa, Mudavadi pia amezungumzia hilo swala, na pia gavana wa Kakamega pia ameweza kuzungumzia hilo swala, akasema ya kwamba mtu asijaribu kuandaa mikutano wake ama kongamano lake mahali pale. Na si huyo peke yake, hata gavana wa Mombasa pia alionya tu akasema ya kwamba Edwin Sifuna asidhubutu kuja kukawa na akili ya kupeleka mkutano pale Mombasa, kwa sababu Mombasa ni ngome ya ODM na ODM ni moja ambayo inaongozwa na Oburu Odinga. Lakini cha Shangaza ni kwamba Edwin Sifuna Jembe Jabali amesema liwe liwalo, ni lazima ataandaa mkutano ama ni mkutano utaandaliwa pale Kakamega. Baada ya Kakamega kuna mikutano mingi tu ambazo amezipangia zitaweza kufanyika kwa huu mwaka ama huu mwezi ambao tuko nao. Na unaangalia pale Kitengela jinsi mambo yalikuwa, watu walikuwa wengi, na ukiangalia Kitengela na Tononoka utaona ya kwamba ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Tononoka watu walikuwa kuhesabika tu, na ni pale ambapo Oburu Odinga alikuwepo na viongozi wengine ama watu wanaomfuata nyuma wakiwa pale, akawa amekataliwa. Jana tumeona Gladys Wanga akiwa amekataliwa Kisumu, Kisii pia tukaona pia Wakisii wakiwa wamemkataa ama watu kutoka kaunti ya Kisii wakiwa wamekataa gavana wao wakisema kwamba yeye ni msaliti, wanataka Babu na Edwin Sifuna. So unaona ya kwamba hizo ni ngome ambazo zimekuwa zikiwika sana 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 kwa ODM, na ni ngome ambazo zimeweza kusaidia sana ODM kuwa maarufu. Nazungumzia ngome ya Western Region, Kisii na hata Pwani ama Mombasa pia imekuwa ngome ya Raila Amolo Odinga. But so now as we are talking now, it seems like Gladys Wanga anaenda kubaki, hajui atakimbilia wapi ama atafanya lipi, kwa sababu anaona ya kwamba mambo yanazidi kuchemka. Na we imagine tu hawa watu wameweza kuungana pamoja na wakaweza kuunda chama ambacho kitakuwa chama kimoja. I think ni chama ambacho kitakuwa na usemi mkubwa sana, na wajua ya kwamba au watu wote ambao tunawazungumzia ajenda yao ni moja tu, ya kwamba Ruto must go home. Hiyo ndiyo ajenda iliyo ajenda kuu, na hicho ndicho kitu ambacho wanang'ang'ania each and every time kuhakikisha ya kwamba Ruto ameenda muhula mmoja, na ndiposa utaona ya kwamba hata waking'ang'ana hayo maandamano yakiandaliwa, kwa sababu vijana wamesema ya kwamba watajitokeza na kuunga Rigathi Gachagua mkono. So imagine Rigathi Gachagua na Gladys Wanga, not Gladys Wanga, Edwin Sifuna wameweza kukua pamoja na kuunda timu. Kwa hakika nini hasa kitaweza kufanyika? Na ndiposa nasema Edwin Sifuna ndiye dawa yao. Na ukiangalia not Natembeya, ukiangalia governor ama waziri aliyekuwa governor lakini kwa sasa ni waziri ambaye ni Oparanya, amesema ya kwamba yeye hajapinga lolote ama hajakataa kauli ya kusema Edwin Sifuna aende Kakamega. Yeye hana tatizo lolote. Edwin ameruhusiwa kuzunguka taifa lote la Kenya kwa sababu yeye ni Mkenya. So thank you for watching me. If it is your first time, please remember to subscribe. Thank you. May God bless you.
Sifuna na ni Babu kwa sababu Kakamega tunakuja Saturday, na hata nikwambia hivi, nyi ma MPs mmeitwa State House leo, tumewaona na mmeitwa.
Sababu. Yes. Yeah. Leo. Hey.
Kama mko na mpango ya kuharibu rally ya Saturday, tunawaambia hivi, ile ya Kitengela bado hatukuwa tumejipanga, hatukuwa tumejipanga.
Sisi ndio Sifuna.
Hii ya Kakamega hii mkijaribu, hata hiyo Kakamega itaharibika yote, tutaharibu hiyo Kakamega yote.
Sisi ndio Sifuna.
Baraza, usicheze na sisi, tunakuja Kakamega na kuna kitu yenye inaweza tuzuia.
Sifuna sisi. Sisi ndio Sifuna.
Hey, sisi ndio Sifuna na tunakuja.
Na timu Babu.
Timu ni Linda Mwananchi. Wachana hizo timu zingine za wazee.
Yes.
Hey, na wazee mtatii.
Timu Caleb Amisi. Yeah.
Mtatii na ni sisi ndio tuko na sisi ndio Sifuna.
Lazima. Sisi ndio tuko.
Wale wazee wanadaraka,
Siku zote.
Sisi ndio Sifuna siku zote.
Hey, wazee hamwezi tuambia kitu. Wazee waende Uganda.
Sisi ndio Orengo.
Hii ni Kenya.
Sisi ndio Caleb Amisi.
Hey, na sisi ndio Babu, na sisi ndio Orengo.
Sisi ndio Osotsi. Sisi ndio nani?
Sisi ndio kila kitu, na sisi ndio wananchi.
Sisi ndio Sifuna.
Na sisi ndio wananchi bado.
Na sisi ndio ODM.
Na sisi ndio ODM.
alale
Sisi ndio ODM.
Ati Linda ground, Linda ground ya mamako. Sisi ndio ODM ya baba mwenyewe.
Ndio hiyo. Sisi ndio
Ationa
kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya,
kama
tumeumana.
kama mbaya mbaya,
Kakamega tuende Kakamega tunaenda 20.
Tumeumana.
Kakamega tunaenda 20.
Tunaenda. Tunaenda.
Sisi ndio Caleb Amisi. Sisi ndio Sifuna. Sisi ndio Osotsi.
Baraza, baraza.
Sisi ndio wewe.
Uko na wageni hapo Saturday, uko na wageni.
Tuko na nani?
Uko na wageni.
Tunabeba kila kitu.
Tunasema hivi.
Nasema hivi, kama wewe umekula chumvi, fanya mauti. Fanya mauti.
Wazee waende nyumbani, wazee waende nyumbani.
Ni babu kwa sababu, ni babu kwa sababu, ni babu kwa sababu, ni babu kwa sababu.
Hakuna mtu wa kuhandshake sahi. No. William Ruto atasalimia nani maandamano ishe? No one. Apende anaenda, asipende anaenda.
Nani anaweza ongoza maandamano hii Kenya sasa hii?
Now that is the most dangerous part of it. Maandamano ile hujui nani ameongoza is the most dangerous maandamano. Ya baba ungezima, unaita tu baba. Sema wacha tutulie. Sasa hii mtazima aje?
Raila Odinga alishindwa kura 2007. Hiyo ni swali. We uone hiyo ni uongo sana mpaka iwezi kuwa ukweli. Nikikuibia 1000 na nikupee 500 uende nyumbani, utasema sijakuibia? Bado umeniibia.
Kwa hivyo hii muda yote amekuwa akiitwa, amekuwa akiibiwa.
Wacha nikuambie, Raila Odinga alijua kitu moja yenye hao watu wote hawajajua. Nadhani Sifuna pekee ndiye anaielewa.
Yes, Sifuna.
How to win through losing. Mimi leo nikakuwa mwanasiasa nitataka kufanya kama Raila Odinga. Raila alikuwa anajua nimepigiwa kura na anajua mumei. Sasa maliza hii mambo yako, hii sherehe yako ya uongo, nimekupatia miezi 2. Kuna simu nitakupigia, jaribu kukataa kunipatia Kenya na kuitisha. Mtu peke yake ako na uwezo ya kufanya hiyo sahi ni nani? Sifuna.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
No, mtu mwenye amefanya kitu Raila ufanyanga peke yake tangu Raila akufe ni nani? Sifuna. Na alifanyia wapi? Busia. Huyo ndio Raila sasa. Raila Odinga uzuri yake ilikuanga moja, nitakuitisha hongo na bado nitakupatia kazi ya kufanya. Yaani nakutesa mara mbili. Juu uliniibia kura na kutesa mara ngapi? Mara mbili. Ya kwanza utaniibia pesa unipe. Hiyo ni ya kwanza, na ya pili utaandika watu wangu kazi. Speech ya Edwin Sifuna kwa matanga ya Raila alisema aje? Baba, mimi Edwin Sifuna sitakuwa among the people wenye watafanya nini? Kati ya Sifuna na wengine, nani amesaliti baba? Speech ya mwisho ya Raila Odinga ilikuwa nini? Who told you? Nani alikuambia? ODM bila Raila Odinga si ODM. Na Raila Odinga mwenye amebaki ni nani? Sifuna. Sifuna. Shida yenu ni kudhani ati Raila Odinga lazima akuwe Mjaluo.
Si ndio?
Raila Odinga hata kesho anaweza kuwa Mkikuyu. Kuna baada ya Sifuna kunaweza kuja tena jamaa mwingine tena Mkikuyu mwenye ako na hiyo spirit na aongoze hiyo ODM.
Gachagua anaweza kuwa yeye.
Hapana. Hapana. Na nitakwambia kwa nini. Nitakwambia kwa nini. Kuna kitu lazima upitie ndio ufike hapo. Haiwezi kuwa ati wakati watu walikuwa wanateseka wewe ulikuwa saidia serikali. Alafu wewe unasikianga you cannot copy paste baba. Sisi tayari tuko na nywele ngumu, tumekuwa wakubwa, uko na shida ya pesa, umeoa, uko na mpango wa kando na ameshika mimba, uko na vitu mingi, umesemekana sijui bibi anataka kukudivorce, uko na mashida mingi, huwezi fikiria mambo ya nini? Ya katiba. Kwa hivyo ni msupport hii petition, watoto wasome katiba wapi? Shule. Tumesema tukubali sisi ndio kizazi potovu.
Lazima tuishi kwanza.
Lazima kwanza sisi tui. Wao ndio wanakuja. Ndio Mkristo akuwe Mkristo, lazima ajue nini? Wacha nikuulize. Wewe unajua Biblia inasema usiende kwa jirani yako sana, atakuzoea na akuchukie. Hiyo iko wapi? Proverbs chapter 27. Wewe unajua Proverbs inasema usizoee kwa jirani yako sana, atakuchukia. Fungua Proverbs 27.
Yeye kuna swali.
Biblia inasema afadhali ulale kwa mabati kuliko ulale nyumba moja na mwanamke msumbufu. Siko kwa Biblia? Kwa hivyo mwanamke akikusumbua usishtuke. Hata Solomon alisema kuna wanawake wasumbufu.
Tabia yao.
So usipojua hiyo Biblia, wacha nikuulize, ningekuwa pastor leo na niseme Biblia inasema usiende kwa jirani yako sana, si utadhani nadanganya? Jua ujui.
Alafu uende usome sema itakuwa pastor alikuwa anasema ukweli.
Takusomea mpende jirani wako.
So mpende jirani wako. So kuanzia leo lesson ya Nakuru imekuwa Article 255. Vitu 10 zenye haziwezi badilika bila nini? Referendum. Hauwezi badilisha term ya rais, hauwezi nyang'anya wananchi nguvu bila ruhusa yao. Sovereignty of the people. You cannot change it without. Huwezi amua ati hatuta vote. Wewe huwezi amua ati tusikuwe na uchaguzi ati hatunajua hatuta vote. No, hiyo ni nguvu ya wananchi. Kitu kingine huwezi badilisha kwa hiyo katiba, hauwezi badilisha kazi ya nini? Ya devolution, structure ya devolution. Wewe huwezi badilika leo useme ati hii county haita exist. Kuna processes. Umeona? Kitu kingine huwezi badilisha kwa katiba yetu bila watu kupiga kura ni kazi ya bunge. Hauwezi badilisha ati leo bunge inaweza amua nani atakuwa rais. Ni wananchi wanaamua. Kwa hivyo ni wananchi uende uwaulize. So nikionanga watu wako na wasiwasi ati na ni kama huyu jamaa atabadilisha ikuwe 7 years. Anabadilisha aje? Kuna kitu inaitwa referendum question. Lazima ipelekwe wapi? Bunge. Ikipita bunge ipelekwe wapi? Kwa IEBC. IEBC form nini referendum question yenye itavotiwa yes ama no. Ipeane symbol ya yes ama ya no na iletwe wapi? Ground. Wacha nikuambie, ukitaka nchi iharibike, leta hiyo. Ukitaka nchi iharibike, sema leo tunataka kubadilisha term.
Mfano, swala la
Sawa.
ikiletwa kwa wananchi hiyo referendum question, alafu ifanyiwe ukarabati kama vile tuliona swali,
Yes. Yezi fanyiwe ukarabati, kuna kitu inaitwa nguvu ya watu. Uliona nguvu ya maandamano?
nimalizie, alafu iletwe hiyo, ikishaletwa alafu hiyo hesabu watu wapige hiyo kura, ikose kutoka vile watu wanafikiria, ikuwe imefanyiwa mambo ingine huko itakuwaje?
Yes. Yeah. Yeah. Yes. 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 Ndio nakwambia kuna kitu inaitwangwa kwa sheria, ukisoma sheria kuna kitu unaambiwangwa.
Hesabu ihesabiwe kama ile Kibuta alitoa kwa
There are statements which are too true to be false and statements which are too false to be true.
Mimi naelewa huyu.
Yaani kuna vitu zingine zenye ni ukweli sana mpaka iwezi kuwa uongo, na kuna vitu yenye ni uongo sana mpaka iwezi kuwa ukweli. Nikupe example. Raila Odinga alishindwa kura 2007. Hiyo ni swali. Wewe uone hiyo ni uongo sana mpaka iwezi kuwa ukweli.
na zilitekelezwa,
Unaona, ndio haikutekelezwa. Unataka kujua kwa nini?
aliyemshindana na yeye.
Ndio maana ilibidi wamuite wampa. Wacha nikuambie, nikikuibia 1000 na nikupee 500 uende nyumbani, utasema sijakuibia?
Bado.
Bado umeniibia.
Kwa hivyo hii muda yote amekuwa akiitwa, amekuwa akiibiwa.
Wacha nikuambie, Raila Odinga alijua kitu moja yenye hao watu wote hawajajua. Nadhani Sifuna pekee ndiye anaielewa.
Yes, kuna.
How to win through losing. Mimi leo nikakuwa mwanasiasa, nitataka kufanya kama Raila Odinga. I will want to win through losing. I will not want to lose through winning. Raila alikuwa anajua nimepigiwa kura na anajua mumei. Sasa maliza hii mambo yako, hii sherehe yako ya uongo, nimekupatia miezi 2. Kuna simu nitakupigia, jaribu kukataa kunipatia Kenya na kuitisha. Ndio maana Raila alikuanga si ume celebrate, anakuja anasema, na unajua sisi hata hiyo mambo tunajua
Lakini Pele Teresa aliambiwa wewe kaka deal na hiyo.
Hapana, wachana, wachana hiyo.
Sina deal na
Wachana hiyo. Wachana hiyo. Umeelewa? Kwa hivyo Raila Odinga alishajua kutetea watu wake bila kuhustle. Najuaje?
Power without responsibility.
Si niko na watu wangu wenye waliinvest kwa campaign. Niko na maprofesa, niko na watu huko chini chini wenye wanataka kazi ya madirector kwa makaunti na wapi. Na wewe umeiba kura yangu. Haina shida, utanipea hiyo kazi tu. Sasa kuna list nitakutumia. Hiyo ndio simu walikuwa wanapigianga marais. Sasa bwana, kuna list inakuja, wewe fix hawa. Kataa.
Ama ikuwe holiday.
Kataa uone.
Ama ikuwe holiday.
Mtu peke yake ako na uwezo ya kufanya hiyo sahi ni nani? Sifuna.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Nimeteseka hapa sana.
Wacha nikuulize. Tangu wakati Uhuru alishinda kura 2013, si ndio? Tangu 2013 si Raila inasemekana alishindwa kura 2013 na 2017. Sawa basi. Lakini nani alikuwa na stress Kati ya 2013 na 2022?
Uhuru Kenyatta.
Raila hakuwa na stress.
Yeye ndiye anauliza.
Yani rais ndiye anaenda, marais ndio wanaenda kuambia wananchi, basi tumekubaliana na huyu ndugu yetu Raila tufanye kazi.
Yeye anakuja.
After hii handshake ya juzi, vitu ziliungua Kibera, si ndio? Raila Odinga akaenda immediately after handshake. Speech ya Raila alisema aje? Hata Ruto si alikuja kunipigia magoti. Imagine uko na hiyo nguvu. Ni nani ako na uwezo ya kuambia wewe Oburu anaweza kuambia usinunue gazeti na ukose kununua?
Tutanunua mbili.
Utanunua. Anaweza kuambia usinunue vitu ya Brookside na ununue. Ukose kununua. Utanunua la Sifuna.
Sifuna yeye.
Utasikia. Ukitaka kujua mtu ana control vitu ni ule mwenyewe. Ukiangalia crowd yake inakaa hivi. Crowd yake haina uniform.
Yeah.
Wasemanga the truth does not need a defense.
Ni organic.
Ni organic. Wakati Raila Odinga alikuwa anasema ataenda kujiapisha, inasemekana marafiki yake ya karibu walianza kumwambia, baba, unajua sasa ni watu wakuje, tutahitaji budget ya nini? Ya mobilization.
Na simu ya Nigeria.
Raila aliambiwa jamaa nini? Watu watakuja, wewe acha maneno mingi. Tulienda ama hatukuenda?
Tulienda.
Alafu
Wengine wakingojea simu ya Nigeria.
so mtu mmoja amefanya kitu Raila ufanyanga peke yake tangu Raila akufe ni nani? Na alifanyia wapi? Busia. Huyo ndio Raila sasa. Umeelewa? So kiongozi ni ule mwenye, wacha niwaambie leo, ogopa sana serikali ambayo haina opposition. Ogopa sana opposition yenye kazi.